Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala sayyidina Muhammadan rasulan wa nabiyyan wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Qala Allah ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una amma ba'di ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika sehemu ya pili ya darasa letu, katika yale matukio yaliyokuwa makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukasema moja katika matukio hayo ni kuchaguliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuletwa ndani ya ulimwengu huu ili yeye ndiye rehma kwa ajili ya viumbe wote, kwa ajili ya walimwengu wote, na yeye unabii wake na utume wake unakuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tukaja tukaona mtume aliyekuwa wa mwisho kuja katika dunia kabla ya kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa mwana wa Maryam, tuliona wakati alipokuwa anaagana na watu wa umma wake katika bustani ya Gethsemane, katika mlima wa Mizeituni, anawaambia ya kwamba na kwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Huyu aliposema maneno haya alikuwa na habari za kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma yake, ambaye yeye ndiye atakayekuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na kama angekuwa hana habari za kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye atakayekuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, asingelithubutu kuzungumza maneno haya, kwa sababu ilikuwa tayari ulimwengu amekwisha uacha njia panda. Yeye anawaambia ya kwamba anakwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Kama asingelikuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ulimwengu ulikuwa umekwisha angamia. Hii ndiyo kauli ya mwisho aliyoagana na watu wa umma wake katika mlima wa Mizeituni, katika bustani ya Gethsemane. Sasa tunaanza kuangalia hali baada ya kuondoka kwake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mwana wa Maryam, Ile ahadi aliyoitoa akawaambia watu wa umma wake ya kwamba anakwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Je, ahadi ile ilitimizwa? Ulipofika mwaka wa 95 tokea Nabii Isa alayhi salatu wasalamu mwana wa Maryam aondoke duniani mwaka wa 33, miaka 62 ikawa tayari imekwishatimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikambidi amuonyeshe Nabii Isa alayhi salatu wasalam mwana wa Maryam mambo ambayo hayana budi kuwako na kutokea upesi. Wakati alipokuwa anaonyeshwa hayo Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa tayari amekwishaondoka katika dunia, na tayari miaka 62 ilikuwa tayari imekwisha pita, imekwishatimia. Na yeye Nabii Isa alayhi salatu wasalam alipoonyeshwa hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akamtuma malaika aje duniani kuja kumuonyesha Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiyallahu anhu. Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiyallahu anhu, huyu ni nani? Huyu ni sahaba katika masahaba wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tena ni sahaba aliyekuwa mkubwa kabisa, aliyekuwa muaminifu na mcha Mungu, kama alivyokuwa Sayyidina Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Qur'ani imewataja katika sura ya 3 Al-Imrani aya 52 mpaka aya 53. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billahi washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidina. Sadaqa Allahu al-azim. Nabii Isa alayhi salatu wassalam alipoona ya kwamba Bani Israil wamezidisha upinzani wao, ukafiri wao juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, Nabii Isa alayhi salatu wassalam akawaambia wanafunzi wake, ni nani huyo atakayekuwa tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu na kukinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wakasema hawa kwamba nahnu ansarullahi, sisi ndiyo tutakayoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakasema rabbana amanna bima anzalta. Qur'ani inatueleza, Mwenyezi Mungu, sisi tumeamini yale yote uliyoyateremsha kwetu, wattaba'na rasula, na tumemfuata mtume wako Nabii Isa mwana wa Maryam, faktubna ma'a shahidina, na utuandike sisi kuwa miongoni mwa wale walishuhudiao jambo hili. Maneno haya yanasema na Qur'an ya kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwaambia wale wanafunzi wake, nani aliyekuwa tayari kuwa miongoni mwa watu watakayoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwemo huyu Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu. Walitamka maneno haya wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, taifa lililosimama kidete kupambana na dini ya Mwenyezi Mungu, Kupambana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kupambana na mtume wa Mwenyezi Mungu ni taifa la Kirumi. Baada ya kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam katika dunia, Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu akabakia na msimamo wake kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kuyafuata mafundisho yake kama alivyofundisha. Akakamatwa mwaka wa 95 katika mwezi wa 9 na utawala wa Kirumi, akahukumiwa kupigwa viboko hadharani. Huyu alikuwa ni mcha Mungu mwenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu kama yalivyofundishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Akapigwa viboko hadharani, lakini akaendelea na msimamo wake wa kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Ulipofika mwaka wa 95 mwezi wa 12 akakamatwa tena akahukumiwa kufa, kifo. Ulitengenezwa mtungi wa shaba uliokuwa mkubwa. Wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala sayyidina Muhammadan rasulan wa nabiyyan wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Qala Allah ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una amma ba'di ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika sehemu ya pili ya darasa letu, katika yale matukio yaliyokuwa makubwa yaliyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukasema moja katika matukio hayo ni kuchaguliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuletwa ndani ya ulimwengu huu ili yeye ndiye rehma kwa ajili ya viumbe wote, kwa ajili ya walimwengu wote, na yeye unabii wake na utume wake unakuwa ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tukaja tukaona mtume aliyekuwa wa mwisho kuja katika dunia kabla ya kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Isa mwana wa Maryam, Tuliona wakati alipokuwa anaagana na watu wa umma wake katika bustani ya Getsemane, katika mlima wa Mizeituni, anawaambia ya kwamba na kwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Huyu aliposema maneno haya alikuwa na habari za kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyuma yake, ambaye yeye ndiye atakayekuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na kama angekuwa hana habari za kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye atakayekuwa ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, asingelithubutu kuzungumza maneno haya, kwa sababu ilikuwa tayari ulimwengu amekwisha uacha njia panda. Yeye anawaambia ya kwamba anakwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Kama asingelikuja Mtume sallallahu alaihi wasallama, ulimwengu ulikuwa umekwisha angamia. Hii ndiyo kauli ya mwisho aliyoagana na watu wa umma wake katika mlima wa Mizeituni, katika bustani ya Getsemane. Sasa tunaanza kuangalia hali baada ya kuondoka kwake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, mwana wa Maryam, ile ahadi aliyoitoa akawaambia watu wa umma wake ya kwamba anakwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Je, ahadi ile ilitimizwa? Ulipofika mwaka wa 95 tokea Nabii Isa alayhi salatu wasalamu mwana wa Maryam aondoke duniani mwaka wa 33, miaka 62 ikawa tayari imekwishatimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikambidi amuonyeshe Nabii Isa alayhi salatu wasalam mwana wa Maryam mambo ambayo hayana budi kuwako na kutokea upesi. Wakati alipokuwa anaonyeshwa hayo Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alikuwa tayari amekwisha ondoka katika dunia, na tayari miaka 62 ilikuwa tayari imekwisha pita, imekwishatimia. Na yeye Nabii Isa alayhi salatu wasalam alipoonyeshwa hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akamtuma malaika aje duniani kuja kumuonyesha Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiyallahu anhu. Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiyallahu anhu, huyu ni nani? Huyu ni sahaba katika masahaba wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tena ni sahaba aliyekuwa mkubwa kabisa, aliyekuwa muaminifu na mcha Mungu, kama alivyokuwa Sayyidina Abubakar Siddiqi radhiallahu anhu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Qur'ani imewataja katika sura ya 3 Al-Imrani aya 52 mpaka aya 53. Falamma ahassa Isa minhum al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billahi washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidina. Sadaqa Allahu al-azim. Nabii Isa alayhi salatu wasalam alipoona ya kwamba Bani Israil wamezidisha upinzani wao, ukafiri wao juu ya mtume wa Mwenyezi Mungu, juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nabii Isa alayhi salatu wasalam akawaambia wanafunzi wake, ni nani huyo atakayekuwa tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kumnusuru mtume wa Mwenyezi Mungu na kukinusuru kitabu cha Mwenyezi Mungu? Wakasema hawa kwamba nahnu ansarullahi, sisi ndiyo tutakayoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wakasema rabbana amanna bima anzalta. Qur'ani inatueleza, Mwenyezi Mungu, sisi tumeamini yale yote uliyoyateremsha kwetu. Wattaba'na rasula, na tumemfuata mtume wako Nabii Isa mwana wa Maryam. Faktubna ma'a shahidina, na utuandike sisi kuwa miongoni mwa wale walishuhudiao jambo hili. Maneno haya yanasema na Qur'an ya kwamba Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwaambia wale wanafunzi wake, nani aliyekuwa tayari kuwa miongoni mwa watu watakayoinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu, akiwemo huyu Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu. Walitamka maneno haya wakati wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, taifa lililosimama kidete kupambana na dini ya Mwenyezi Mungu, kupambana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kupambana na mtume wa Mwenyezi Mungu ni taifa la Kirumi. Baada ya kuondoka kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam katika dunia, Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu akabakia na msimamo wake kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kuyafuata mafundisho yake kama alivyofundisha. Akakamatwa mwaka wa 95 katika mwezi wa 9 na utawala wa Kirumi, akahukumiwa kupigwa viboko hadharani. Huyu alikuwa ni mcha Mungu mwenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu na mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu kama yalivyofundishwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Akapigwa viboko hadharani, lakini akaendelea na msimamo wake wa kuifundisha dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Ulipofika mwaka wa 95 mwezi wa 12 akakamatwa tena akahukumiwa kufa kifo. Ulitengenezwa mtungi wa shaba uliokuwa mkubwa, mtu aliyekuwa mtu mzima anaweza kuingia ndani ya mtungi huo akanyoosha mikono yake juu na asionekane. Mtungi ule ulikuwa na ngazi maalum na ulikuwa na mfuniko wake umetengenezwa, ukachukuliwa ukapelekwa kwenye uwanja wanapokusanyika watu, kama vile uwanja wa maonyesho. Hata Firauni alifanya hivyo hivyo, akawaambia kwamba mchukueni Nabii Musa alayhi salatu wasalam na ndugu yake Harun, mumpeleke katika uwanja wanapokusanyika watu, ili akatuonyeshe hiyo miujiza yake kama kweli yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakakusanywa watu katika uwanja wa mkusanyiko, mtungi ukainjikwa jikoni, ukajazwa mafuta ya kupikia, mafuta yakachemka yakafikia kiwango cha sentigredi 100. Akachukuliwa kipenzi huyo wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu, Akatumbukizwa ndani ya ule mtungi, ukafunikwa na kile kifuniko chake. Mafuta yakaendelea kuchemka kwa masaa kadhaa, ndipo walipoona ya kwamba sasa hivi itakuwa hana ujanja, itakuwa kwamba lazima atakuwa amekufa. Wakaamrishwa askari wa Kirumi waupindue ule mtungi. Mtungi ukapinduliwa, mafuta yakamwagika, mlango ukafunguka. Zilipita dakika kadhaa tu, wakamuona Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu anatoka ndani ya ule mtungi akiwa salama salimini, tena bila ya kulowa hata tone moja la mafuta kwenye mwili wake wala kwenye nguo zake. Unaweza ukajiuliza ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya msimamo uliokuwa thabiti juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo alipokamatwa tena akachukuliwa sasa akapelekwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo katika ramani ya sasa ya dunia ni katika visiwa vya Cyprus katika Ugiriki hii ya sasa. Akachukuliwa akaenda akafungwa huko jela, kulikuwa na jela maalum huko, akapelekwa akaenda akazuiliwa. Anaeleza katika Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza aya 9 ukurasa 1202, anasema mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na subira na ufalme wa Yesu Kristo, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Si jambo lingine lililompeleka huko, ni kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu na kumshuhudia mtume wa Mwenyezi Mungu katika mafundisho yake aliyoyafundisha ya dini ya Mwenyezi Mungu, akayafundisha na akayafuata. Hiyo ikawa ndiyo sababu ya yeye kupelekwa katika kisiwa cha Patmo kwenda kufungwa. Kwa hiyo malaika alipotumwa na Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuja sasa katika dunia, alimkuta Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu yupo katika kisiwa cha Patmo, amefungwa, yupo jela, amezuiliwa huko. Ulikuwa ni mwaka wa 96 katika mwezi wa 4 katika kipindi cha masika. Malaika alipokuja akamuonyesha na kumueleza hayo aliyomueleza na kumuonyesha. Tunasoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya ya 9 mpaka aya ya 27, ukurasa 1217 mpaka ukurasa 1218. Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka katika mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu wa Yerusalemu ukishuka kutoka juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 ya wana wa Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwanakondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwenzi wa dhahabu apate kuupima huo mji, milango yake na ukuta wake. Na mji ule ulikuwa ni wa mraba, marefu yake sawa sawa na mapana yake. Akaupima ule mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda kwake juu ni sawa sawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ukuta wa mji yalikuwa ni ya yaspi, na mji ule ulikuwa ni wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa ni wa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krithorito, wa nane zabarajani, wa tisa yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 yakintho, wa 12 amethisto. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja. Na njia za mji zilikuwa ni za dhahabu safi, mfano wa kioo kiang'avu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo. Na wafalme watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi wataleta utukufu wao ndani yake, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilichokuwa kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kile kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho. Mapigo ya mwisho ndiyo nini? Mapigo ya mwisho ndiyo lile ziwa liwakalo moto na kibiriti, ni jahannamu hiyo. Vitasa saba ni milango saba. Jahannam ina milango saba. Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 15 Suratul Hijri aya ya 43 mpaka 44, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maksum. Sadaqallahu alazim. Hakika jahannamu ndiyo mafikio yao watu wote waliokuwa waovu, waliokuwa wabaya. Hiyo jahannamu ina milango saba, na kila mlango mmoja katika ile milango saba ya ule moto wa jahannam una juz'un maksum, una sehemu maalum kwamba mahali hapa wanakaa watu wa aina fulani, mahali hapa kuna adhaba za aina fulani, mahali hapa wanakaa watu wa namna fulani, mahali hapa kuna adhabu za aina fulani. Ile jahannam inakuwa ni jengo moja kama ulivyokuwa msikiti, alafu sampuli zote za adhaba ziko ndani ya ile jahannam, na sampuli zote za moto ziko ndani ya ile jahannam. Tunaelewana eh? Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho. Mapigo ya mwisho ni jahannam. Vitasa saba ni milango saba. Jahannam ina milango saba, na kila mlango una juz'un maksum.
Kwamba hapa ni mahali pa watu fulani. Wale malaika saba ni walinzi wa moto wa Jahannam. Katika sura 74, sura Al-Mudaththir aya 31, Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukuwafanya walinzi wa moto wa Jahannam isipokuwa wao ni malaika. Katika sura ya 39, sura Az-Zumar, kuanzia aya 71 mpaka 73, anasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirina qila adkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwa almutakabbirin. Watapelekwa, watachungwa watu wanaostahiki kuingia katika Jahannam, watapelekwa makundi kwa makundi mpaka watakapoifikia ile Jahannam. Futihat abwabuha, itafunguliwa milango yake. Watasema wale walinzi wa motoni kuwaambia wale wa motoni, hivi nyinyi hawakukujieni waonyaji wakakusomeeni nyinyi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakutahadharisheni nyinyi juu ya siku yenu hii ya leo? Watasema naam, walitujia, lakini neno la adhaba juu ya makafiri limethibiti kwetu kwa sababu tulipinga. Patasemwa ingieni katika moto wa Jahannam mukae humo milele. Ni ubaya ulioje, ni uovu ulioje kwa mahali hapo kuwa ndiyo mafikio ya watu. Na ile Jahannam yenyewe Qur'ani imeeleza sifa zake katika surati Qaf aya 60, yauma naqulu li jahannam hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Ikumbukeni siku tutakapoiuliza ile Jahannam, je, kumejaa huko? Na Jahannam itasema, je, kuna ziada nyingine ipo? Sasa anasema akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba. Yule malaika akajitenga na wale wenzake, akamwambia Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu, akamwambia njoo huku nikuonyeshe yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Pepo imefananishwa na bibi harusi. Aliwaambia na kwenda kutayarisha viti 12 kwa ajili ya kabila 12 za wana wa Israeli. Haya ndiyo malipo mtakayopata nyinyi kesho yaumul kiyama. Sasa pepo imefananishwa hapa na bibi harusi, jinsi bibi harusi anavyotayarishwa, anavyopambwa, anavyowekwa tayari kwa ajili ya bwana harusi apate kumfurahia mkewe. Watatafutwa wasusi waliokuwa mahodari wa msuki, zitashonwa nguo na washoni waliokuwa mahodari, atapakwa hina na watu waliokuwa mafundi wa kupaka hina, na atazuiliwa kwamba sasa hivi bado miezi miwili ndio utafunga ndoa, sasa hivi hamna kutembea tembea ukapigwa na jua kali, kaa ndani. Ye kazi yake kula na kunywa na kulala. Anatayarishwa kwa ajili ya bwana harusi. Sayyidina Yohana bin Zebedayo anaambiwa na yule mmoja wa wale malaika, Aliyejitenga na wenzake, anamwambia njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Sayyidina Yohana bin Zebedayo anasema akanichukua katika roho mpaka katika mlima mkubwa mrefu. Huu sio mlima mkubwa mrefu, huu ni mti mkubwa mrefu. Mti huu sisi Waislamu hatuna mashaka nao, umeelezwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim. Hii ni Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa, pembezoni mwake hiyo Sidratul Muntaha ndipo ilipo pepo tukufu itakayokaliwa dumu daima na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ndipo alipofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sidratul Muntaha na Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam katika usiku wa Isra wal Mi'raj, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hapa mimi ndiyo mwisho wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kulalama, ya akhi Jibrilu, tumetoka wote safari hii, twafika hapa unaniacha. Anamwambia hapa mimi ndiyo mwisho wangu. Kilikuja kitu kama kiwingu kikamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaendelea na safari yake mpaka alikuwa kutaka Mola kufika, akafikishwa huko. Sasa Sayyidina Yohana bin Zebedayo anasema akanichukua katika roho mpaka katika mlima mkubwa mrefu. Huu ni mti mkubwa mrefu, ni Sidratul Muntaha. Katika surati An-Najmi umeelezwa inda Sidratul Muntaha indaha Jannatul Ma'wa, pale pembezoni mwake ndipo ilipo hiyo pepo tukufu itakayokaliwa na waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema akanionyesha ule mji mtakatifu wa Yerusalemu ukishuka kutoka juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Watukufu wa Islamu, alichoonyesha Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu, hakuonyeshwa mji mtakatifu wa Yerusalemu, alionyeshwa mji mtakatifu wa Daru Salam. Alionyeshwa ni Daru Salam, ndiyo alionyeshwa Sayyidina Yohana bin Zebedayo radhiallahu anhu. Alionyeshwa Daru Salam, hakuonyeshwa Yerusalemu. Watukufu wa Islamu, kosa kubwa linalofanywa tena kwa maksudi na waandishi wa vitabu na magazeti wa Ulaya Magharibi na Mashariki na Marekani ni kujaribu kupotosha na kuficha na kupoteza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utukufu wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu, utukufu wa unabii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, utukufu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa kibla cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Kaaba, utukufu wa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafanya juhudi iliyokuwa kubwa kuficha utukufu, kuupotosha na kuupoteza kwa maksudi. Katika lugha ya Kiarabu na katika lugha ya Kiebrania, Waarabu na Bani Israili ni watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, kupitia kwa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam na kupitia kwa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam, aliyemzaa Nabii Yakubu alayhi salatu wasalam, Akazizaa kabila 12 za Bani Israeli. Lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiebrania, wataalamu wa mambo ya lugha wanaziita Semitic languages, ni lugha za watoto wa Nabii Ibrahima. Bani Israeli pamoja na Waarabu katika lugha zao hawana herufi ya J, hawana herufi ya E ile inayosomeka A, hawana herufi ya X, hawana herufi ya V, hawana herufi ya W. Herufi hizi katika lugha zao hazipo. Herufi hizi zinapatikana katika lugha za Kilatini, lugha za watu wa Ulaya Magharibi na Mashariki na Marekani. Mji wa Yerusalemu zamani, kabla haujawa mikononi mwa Mazayuni wa Kibani Israeli wakishirikiana na watu wa Ulaya Magharibi na Mashariki na Marekani, ulikuwa unaitwa Dar es Salaam. Waarabu wanauita Dar es Salaam, Bani Israeli wanauita Dar es Shalom. Waarabu mahali wanapotamka kwa harfu ya sini, Bani Israeli mahali hapo watatamka kwa harfu ya shini, na mahali wanapotamka Bani Israeli kwa harfu ya shini, Waarabu watatamka kwa harfu ya sini. Dar es Salaam, Dar es Shalom ni maneno mawili. Neno daru katika lugha ya Kiebrania na katika lugha ya Kiarabu maana yake ni nyumba. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya kwanza mpaka aya ya pili ukurasa 1063, Nabii Isa alayhi salatu wasalamu mwana wa Maryam anasema, nyumbani mwa baba yangu muna makao mengi. Neno la asli hapa ni daru, na ndilo lililokuja kutajwa katika Qur'ani katika sura ya 10 surati Yunus aya 65, wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqima. Na Mwenyezi Mungu anakuiteni nyinyi ila daru salam, katika nyumba ya amani. Pepo imeitwa Daru Salam. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqima, na anamuongoza amtakaye kuendea njia iliyonyooka. Neno hili assalam katika lugha ya Kiarabu ni jina la sita, ni sifa ya sita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu 99, katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Assalamu. Katika sura ya 59 sura Al-Hashr aya 24 anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Malik al-Quddus as-Salam. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Malik, mfalme, Al-Quddus, aliyetakasika, As-Salam, mwenye amani na mtoaji wa amani. Kwa hiyo jina hili Assalamu Ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake, katika sifa zake, katika Asmaul Husna, linakuwa ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake 99: Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam. Bani Israili jina hili Assalamu katika lugha yao ya Kiebrania wanalitamka Ashalom, Kiarabu Assalam, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja wakaondoa herufi ya dali na alif iliyokuwa mbele ya dali, wakaika herufi ya J, wakaika herufi ya E, ikawa J, ile re wakaiacha ikawa Jeru. Haina maana yoyote katika lugha ya Kiarabu wala katika lugha ya Kiebrania. Neno la asli ni daru. Tunaelewana eh? Lile neno assalam, ile lamu wakaiondoa, ile alifu wakaiondoa mbele ya lamu, wakaeka herufi ya i, ikawa asalemu, ile mimu wakaiacha. Tayari hilo jina limekwishaharibika, likawa Jerusalem badala ya Dar es Salaam, Dar Shalom. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika sura ya 7 Al-A'raf, anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anayo majina yaliyokuwa mazuri mazuri, fad'uhu biha, basi muiteni muombeni kwa majina yake yaliyokuwa mazuri mazuri. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waacheni hao wanaoendelea kuyaharibu majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maksudi, ili wapate kuuficha utukufu wa Mwenyezi Mungu, wapate kuficha utukufu wa dini ya Mwenyezi Mungu, wapate kuficha utukufu wa mtume wa Mwenyezi Mungu, wapate kuficha utukufu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wapate kuficha utukufu wa manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'maluna, karibuni tu tutawalipa kutokana na yale waliokuwa wanayafanya. Assalam, ashalom, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa ya sita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura 36 aya 58 surati Yasin anasema salamun qawlan min rabbir rahim. Jina hili salam ambalo Bani Israeli wanalitamka ashalom, Kiswahili amani, ni tamko lililotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Dini ya Mwenyezi Mungu nayo pia imeitwa kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, akamchukua akamuweka na mama yetu Hawa mahali patakatifu peponi, kisha yakatokea yaliyotokea mahali pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Sadaqa Allahu alazim. Tukasema kuambia wao, shukeni Ondokeni, nendeni zenu. Maneno haya yalisemwa muda si mrefu walipokuwa wanatayarisha kuondoshwa mahali pale peponi. Maneno haya yalisemwa nje ya sayari yetu inayoitwa dunia, walipokuwa wanatayarishwa kuondoshwa sasa mahali pale walipokuwepo, ili waletwe ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia, ndipo yaliposemwa maneno hayo. Qulna hbitu minha jamia, shukeni, ondokeni, nendeni zenu. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, lakini zama utakapokujieni mwongozo utokao kwangu, wale watakaofuata mwongozo huo haitakuwa hofu juu yao na wala hawatahuzunika, kwa kuwa mwongozo ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akalichagua jina lake la sita, Assalam, Ashalom, likawa ndio ismu risalatu min Allah, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakabidhiwa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ili dini iwe dini ya haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja, yatakiwa na jina la dini nalo pia liwe limetoka kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi. Natakiwa lile jina la dini liwe limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili dini iwe ni dini ya haki, yatakiwa ile dini iwe ilianza mara tu baada ya kupatikana yule mtu wa kwanza. Ile dini inatakiwa iwe ilianzia pale. Wanateremshwa katika mgongo wa ardhi, tayari ameshakabidhiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Na ili dini iwe ni dini ya haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa ile dini isiwe na mipaka ya kijiografia, kwamba haikuanzishwa mahali fulani. Ukishasikia dini fulani imeanzishwa katika bara fulani, katika nchi fulani, mahali fulani, dini hiyo imekwisha kuwa tayari na mipaka ya kijiografia, na itakuwa dini hiyo ni ya watu wale wa mahali pale ilipoanzishiwa hiyo dini. Anateremshwa ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia, anakabidhiwa lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Uislamu hauna mipaka ya kijiografia kusema kwamba dini hii ilianzishwa nchi fulani au mahali fulani. Watukufu wa Islam, manabii wote na mitume wote walipokuja na watu wa umma zao waliamkiana kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii wote na mitume wote na watu wa umma zao waliamkiana kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kiswahili wote waliamkiana na watu wa umma zao kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu. Tumeona ya kwamba assalamu ni katika lugha ya Kiarabu, Kiebrania ni ashalom, Kiswahili amani. Ni jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake 99. Tumekuja kuona pia pepo imeitwa kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Darus Salam, wallahu yad'u ila daris salam. Pepo imeitwa kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote wenye kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu wameitwa kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'an, katika sura ya 22, Suratul Hajj, aya ya 78, Mwenyezi Mungu anasema huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa 'ala an-nas. Tulikuiteni nyinyi tokea katika vitabu vilivyotangulia, tulikuiteni kwa jina hili la sita, Assalam. Tulikuiteni nyinyi Waislamu toka katika vitabu vilivyotangulia. Vitabu vilivyotangulia ni vitabu gani? Ni Taurati, Zaburi na Injili. Na katika hii Qur'ani tumerejea tena kukuiteni kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shabaha ya kufikishwa katika mgongo huu wa ardhi, walilifikisha jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam, Ashalom, Kiswahili amani, kunyenyekea, kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na manabii wote na mitume wote na watu wa umma zao katika wakati wote waliamkiana kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum, ashalom alaikum, Kiswahili amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Katika kitabu cha Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, katika Isaya sura ya 57 aya 19, ukurasa 759, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Isaya alayhi salatu wassalam, anamwambia mimi nayaumba matunda ya midomo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Nabii Isaya, mimi nayaumba matunda ya midomo. Aman, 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 kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Nabii Isaya alayhi salatu wasalam ni mmoja katika mitume wakubwa wa kibani Israeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, na kuumbia wewe Nabii Isaya na watu wa umma wako matunda ya midomo, muyatamke kwenye vinywa vyenu. Aman, aman, aman. Katika lugha ya Kiebrania, ashalom, ashalom, ashalom. Katika lugha ya Kiarabu, assalam, assalam, assalam. Kiswahili amani. Asema Bwana nami nitamponya. Huyu ni Nabii Isaya alayhi salatu wasalam. Katika wakati wake aliambiwa hivyo. Sijui tunaelewana? Tunakwenda kwa wakati wa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Katika Ayubu sura ya 22 aya 21 mpaka aya 22, ukurasa 531, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Ayubu, mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno na mafunzo yake na maneno yake uyashike mkononi mwako. Huyu ni Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, anaambiwa mjue Mungu sana ili uwe na amani. Katika lugha ya Kiebrania ni assalamu, Kiarabu assalamu, Kiebrania ashalom, Kiswahili amani. Anafikishiwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti? Kuna tofauti? Tunakwenda wakati wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam. Katika Zaburi ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, sura ya 129 aya 8 ukurasa 647, Mwenyezi Mungu anamwambia wala hawasemi kwa wapitao, amani ya Bwana ikae nanyi, twabariki kwa jina la Bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalaumu watu wa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam kwamba wanatakiwa wao waambiane amani ya Bwana iwe kwenu, katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiebrania ashalom alaikum, Katika lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum, wanafikishiwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kuangalia wakati wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam katika Qur'ani sura ya 51, surati Dhariyat, aya ya 24 mpaka aya ya 25. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Je, imekufikia wewe habari ya Nabii Ibrahim juu ya wageni wake waliomfikia kwake? Walipofika wale wageni wakaingia nyumbani kwa Nabii Ibrahima, wakasema kumwambia Nabii Ibrahim, salam, assalam. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akajibu salam, enyi watu nisiyowajua. Hawa walikuwa ni malaika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma waende kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wakampe bishara ya kwamba mkewe atazaa Mama Sarai, na pia wampe habari ya kuangamizwa watu wa Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Walipofika wale wageni wakaingia nyumbani kwa Nabii Ibrahima, wakatamka wakamwambia Nabii Ibrahima, assalamu alaikum. Na Nabii Ibrahima naye akajibu assalamu alaikum. Jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Maana yake uwe wewe Ibrahima ni mtu uliye na amani, uliyenyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda katika wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, tunauangalia ulikuwaje katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya 22 mpaka aya 24, ukurasa 255. Aya hiyo inasema, Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe juu yako, usiogope, hutokufa. Gideon ni mmoja katika watu 70 aliyowachagua Nabii Musa alayhi salatu wasalam waliongoze taifa la Bani Israili katika misingi ya haki na hukumu kwa kutumia Taurati ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Baada ya kuondoka kwake yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Huyu ni mmoja katika watu 70 wametajwa katika Qur'ani aliyowachagua Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuliongoza taifa la Bani Israili katika misingi ya haki. Gideon anaambiwa na Mwenyezi Mungu, amani iwe kwako. Katika lugha ya Kiebrania, assalam alaikum. Katika lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum. Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Aya hiyo inasema, naye akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake ile madhabahu Yehova Shalom. Nimesema katika lugha ya Kiarabu na Kiebrania hakuna herufi ya J wala E. Neno hili Yehova lina herufi nne, wenyewe wanalitamka Bani Israili, wanalitamka Yahuwahu, wanalitamka Yehoa, likafanyiwa ukarabati, ile ye ikaondoshwa ikawekwa J, ikawekwa E, ikawa J, ile he ikaachwa pale pale, alafu kule mwisho kule wakaongeza kitu wakaika V, ikawa Yehova. Wenyewe hawatamki hivyo, wanatamka Yehova.
Hoa. Waarabu wanatamka ya huwa. Alafu kule mbele akasema madhabahu hiyo akaiita jina lake Yehova Shalom. Ili jina Ashalom ni sifa ya sita ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Yehova Shalom. Waarabu wanasema Allahumma anta salam, ni lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda katika wakati wa Mama Mariam, mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Tunataka tuuangalie wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 mpaka aya 30, ukurasa 1031, aya hiyo inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu wa mbari ya Daudi, jina lake Yusufu, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Nenda katika Injili ya lugha ya Kiarabu, wameandika maneno haya kwamba malaika Jibril alipoingia kwa mama Mariam alitamka akasema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na katika Injili ya lugha ya Kiebrania wameandika kwamba alitamka malaika Jibril kumwambia mama Mariam, assalamu alaikum. Kiswahili, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na rehema zake na baraka zake. Aya hiyo inasema ya kwamba naye akawaza sana moyoni mwake, salamu hii ni salamu ya namna gani? Mama Mariam pale pale ilipotamkwa tu ile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ilipotamkwa tu assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe yako, pale pale akauona mwili wake umebadilika. Aya hiyo inasema naye akawaza sana moyoni mwake, salamu hii ni salamu ya namna gani? Lilipotajwa tu lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum, assalamu alaikum, pale pale mama Mariam akahamil, akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa kutamkwa tu lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiambatanishwa na ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kun fayakun. Kwa hiyo mwili wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam katika tumbo la mama yake ulifanyika kwa kutamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalamu alaikum. Katika Qur'ani sura ya 3 Al-Imrani aya 45 mpaka 47, Qur'ani inasema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu al-Masihu Isa bin Maryam wajihan fi dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na wakumbushe habari hii wakati malaika waliposema kumwambia mama Maryam, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari ya kumzaa mtoto kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake, kuwa na ikawa na itakuwa. Na mtoto mwenyewe ndio Isa mtoto wa Maryam, wajihan fi dunya wal akhirah, aliyekuwa mtukufu katika dunia na akhira, wa minal mukarrabina, Na ni miongoni mwa watu waliokuwa watukufu kabisa. Qalat rabbi anna yakunu li walad, akasema Mama Maryam, e Mola wangu, vipi mimi nitapata mtoto? Walam yamsasni bashar, na hali ya kuwa mimi hajanigusa mtu. Na katika sifa zake pia akaambiwa wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihina, na atazungumza maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na ni miongoni mwa watu waliokuwa wema. Akaambiwa namna hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoumba. Anapolihukumia jambo lake husema tu kuwa jambo fulani, linakuwa jambo fulani. Lilitamkwa lile neno assalam, ashalom, jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likiambatanishwa na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kun fayakun. Pale pale Mama Maryam akahamil, akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Katika sura ya 19 Suratul Maryam aya 30 mpaka aya ya 33 anasema qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya. Analitaja jina la sita la Mwenyezi Mungu. Yauma ulitu, amani. Analitaja jina la sita, assalam, ashalom, amani, siku ya kuzaliwa kwangu, wa yauma amutu, na siku ya kufa kwangu, na siku nitakayofufuliwa mimi kuwa hai. Lilitamkwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, assalam, ashalom, ikifuatana na ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kun fayakun. Pale pale Mama Maryam akahamil, akabeba ujauzito wa Nabii Isa alayhi salatu wasallam. Salam, ashalom, Kiswahili amani, qaulan min rabbir rahim, ni tamko lililotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema. Tuangalie wakati wake ulikuwaje. Katika Injili ya Yohana sura ya 20 aya 19 mpaka aya ya 20 ukurasa 1070, aya hiyo inasema, ikawa jioni mwanzoni mwa juma, pale wanafunzi wake walipokuwepo ndani, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao wanafunzi wake, akawaambia, amani iwe kwenu. Katika lugha ya Kiebrania, ashalom alaikum. Katika lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum. Maana yake mwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawafikishia jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Yohana sura ya 20 aya 21, aya hiyo inasema, basi Yesu akasema tena. Nini maana ya tena? Neno tena maana yake imekwisha kuwa ni mara nyingine hiyo, yaweza kuwa ni mara ya pili au ya tatu au ya nne, lakini alikwisha sema, akawaambia amani iwe kwenu. Katika lugha ya Kiebrania ashalom alaikum, katika lugha ya Kiarabu assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Katika Yohana hiyo hiyo 20 aya 26, aya hiyo inasema, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwepo ndani tena, na Tomaso pamoja nao, na milango imefungwa. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Ashalom alaikum, Assalamu alaikum, maana yake muwe nyinyi ni watu mlio na amani, mlionyenyekea na kutii na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia, akawapa na maagizo wanafunzi wake katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 4 mpaka aya ya 6 ukurasa 1025, akawaambia, na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza kuiambia nyumba hiyo amani iwepo nyumbani humo, na akiwamo humo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Anawaambia wanafunzi wake, nyumba yoyote watakayoingia, wakishaingia tu waseme amani iwepo nyumbani humo, waseme ashalom alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwepo ndani ya nyumba hii. Akiwemo humo mwana wa amani, maana yake akiwemo humo Muislamu, amani yenu itamkalia, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Ulipofika wakati wa kuondoka kwake katika dunia, alipokuwa anaagana nao, akawaambia katika Yohana sura ya 14 aya 25 mpaka aya 27 ukurasa 1064, akawaambia hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachia, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo utoavyo ulimwengu. Shabaha na madhumuni anawaambia ya kuletwa kwake yeye katika mgongo wa ardhi ni kuja kulifikisha kumbe lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam, kwa Kiebrania Ashalom, Kiswahili amani. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alileta kitu kipya, akawaambia watu wa umma wake, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu. Kuna tofauti, watukufu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwondolea mashaka katika sura ya 42 surati Ashura aya 13, akamwambia sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabara ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Tumekupa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ummati wako sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu, ndiyo sheria ya dini hiyo hiyo tuliyokuhusia wewe Mtume, na ndiyo tuliyomuhusia Ibrahima na Musa na Isa, tukawaambia ya kwamba simamisheni dini na wala msifarikiane kwa ajili ya dini. Ni ngumu dini hii unayowaitia kwa wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura ya 22 Suratul Hajj aya 78, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhadaa ala an-nas. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni nyinyi Waislamu toka katika vitabu vilivyotangulia. Vitabu vilivyotangulia ni vitabu gani? Ni Taurati, Zaburi na Injili. Mlikwishaitwa huko Waislamu, na katika hii Qur'ani amerejea tena kukuiteni kwa jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu. Watukufu Waislamu, kwa kiasi hiki Alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishilia hapa. Haya ndiyo yaliyobainishwa katika vitabu vilivyotangulia na mpaka kufika kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa taubatana wa du'ana ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana, Allahumma taqabbal minna siyamana. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.